Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kuiona siku ya leo na kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya Biblia na kwa njia ya mtandao. Leo tunapata fursa nyingine kuwa na kipindi chetu. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakutana kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30. Kwa hiyo ni muda wa dakika 90 siku za mwisho wa mwezi, na inakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Basi leo tunamshukuru Mungu, dawati la Umoja Bible Study tumepata mwalimu mpya na topic mpya kabisa. Lakini ili nisiweze kuharibu yanayoendelea, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska kwa ukaribisho. Ninawakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas, lakini kanisa lipo pale ulipo. Tupo online, kwa hivyo popote pale ulipo, wewe ni sehemu ya kanisa. Karibu sana. Kwa siku ya leo basi, kama tulivyosikia kwamba tuna somo jipya, mwalimu mpya. Kabla sijaingia huko, kumbuka kwa hivi sasa simu yako ipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, dakika 43 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi ya kuingia katika zoezi hilo katika utaratibu ule tuliozoea na utakaotangazwa tena. Lakini tafadhali kuwa shemasi, kamata ile fly iliyokukaribisha katika kipindi, uwe forward kwa watu wengine watatu popote pale ulipo duniani, kwa taarifa kwamba Bible study yako ile inayojia kwa lugha ya Kiswahili ya Kanisa la Umoja ipo hewani. Naam, kama uliangalia flyer basi uliona kwamba kwa siku ya leo tuna mwalimu mpya, somo jipya, naweza nikasema vile vile katika wiki hii ya pili ya mwezi huu wa Novemba. Kwa mara ya kwanza tutakuwa tuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Frederick Muze kutoka KKT Mwanga pale Kilimanjaro, Tanzania. KKT Mwanga Kilimanjaro, Tanzania, ama niseme KKT Mwanga Cathedral, ni mojawapo kati ya sehemu ambazo tuna mahusiano nayo mazuri kabisa kihuduma. Kama mnafahamu kwamba mmoja wao pale mwinjilisti Gladness Msemo ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu tu, na vile vile connection ile inaendelea kwa maana kwamba tuna mtumishi wa Mungu manager mwenzangu wa kipindi hiki cha Bible Study Brother Jimmy Msemo, akiwa naye ana asili ya kule, katika information tutakazozipata hapo baadaye, na hata mtumishi wa Mungu director wangu hapa dada Priska Mungai-Mshana akiwa na link ya ndoa kwa upande ule. Kwa hivyo ni kanisa ambalo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwa na connection nzuri, na kwa siku ya leo basi tumepata nafasi ya kuwa naye mchungaji wa pale, mchungaji Richard Frederick Muze. Ukiangalia kwenye flyer imeandikwa Muze, Muze, lakini hawa watu ni watani wangu. Nimesikia kwamba tunaitamka Muze, kama vile una kitesete unaitamka Muze. Kwa hivyo utaipata hapo, na ndivyo wanavyoitamka. Mtumishi wa Mungu ni mwanandoa, ameingia katika ndoa yake ile mwaka 91. Ni mume wa mke mmoja, amebarikiwa kupata mabinti wawili, na kwa hivi sasa mabinti wameweza kuwaletea jumla ya wajukuu watatu. Kwa hivyo lile andiko la zaeni mkaongezeka linaendelea vizuri kabisa katika nyumba ya mchungaji pale. Kielimu, kwa sababu ni mchungaji, basi nitaanzia moja kwa moja katika elimu ile ya kiuchungaji. Huyu ni mhitimu wa chuo kile cha Makumira pale Arusha mwaka ule wa 91. Kwa hivyo alimaliza shule akaingia moja kwa moja kwenye ndoa, na moja kwa moja kanisa likasema kama umekwishaoa basi tunaweza kukupangia huduma. Kwa hivyo amezunguka katika makanisa mengi ya maeneo ya pale pale kanda ile ya kaskazini. Amekuwa mchungaji pale Same Hedaru, likiwa ni kanisa lake la mwanzo, Makanya, and then akawa nyumba ya Mungu. Akakaa kwa muda mrefu kidogo kanisa lile pale Usangi miaka 12, and then from there akarudishwa Ugweno. Kuna kitu kinaitwa Tambarare E, wa pale utakuwa umefurahi kusikia hilo. Alikuwa pale kwa muda, na kwa hivi sasa basi anatumika pale Ugweno Mrama.
Ni mwalimu ambaye niseme ni mchungaji mwalimu, kwa maana kwamba ufundishaji wake ambavyo utaweza kusikia umekaa kiuchumishi kama mwalimu zaidi. Kwa hivi sasa pamoja na kutumika katika KKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri pale Mwanga, vile vile utamsikia kwa wale ambao mko nyumbani Tanzania na kwa wale ambao mnafuatilia, utasikia sauti yake vile vile katika vipindi vya redio, katika ile redio ya Sauti ya Injili. Kwa hivi sasa anafundisha kipindi cha asubuhi kinaitwa Sala ya Asubuhi na kuwa hewani siku 7 katika kila mwezi. Kwa hivyo ni mwalimu ambaye anajua kuobserve muda vizuri na anajua kufundisha vile ambavyo unatakiwa ufundishwe. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba aliweza kumwandaa na amekuja na somo zuri kabisa ambalo kwa kweli ni muhimu. Ni somo muhimu kwa Wakristo wa madhehebu ya aina yoyote ile. Ni kitu ambacho kwa kweli huwa kinatusumbua, tunakifahamu, lakini sijui kwa nini kinatusumbua, especially sisi ambao tuko katika diaspora. Kuna kipindi tumezungumza katika vipindi vyetu, mojawapo kati ya maswali ama machangizo ulipata kusikia kusema kwamba lakini kwa wale wenzetu kule nyumbani wanafanya hili zaidi vizuri kuliko sisi ambao tuko katika diaspora na kadhalika. Huyu ni mtumishi ambaye amekaa katika huduma kwa muda mrefu. Kwa hivyo somo hili la utoaji ni kipindi ambacho kweli tuna imani kabisa kwamba kitatufaa, atatusaidia, tutajifunza mengi pamoja, na utapata nafasi ya kupata kuuliza kumuuliza swali ama kuchangia katika yale. Basi naomba niishie hapo, nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima nikimkaribisha kwa mara ya kwanza kabisa katika huduma hii ya makanisa ya Umoja, hususan katika kipindi hiki cha Umoja Bible Study, mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Frederick Muze. Karibu sana mtumishi.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu. Nashukuru kwa kunikaribisha, na kama ulivyosema, naitwa Mchungaji Richard Frederick Muze kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mwanga. Na washukuru sana kwa kuniunga kushirikiana nanyi katika kipindi hiki.
Sauti.
Na kushukuru wewe Mr. Jerry, na kushukuru dada yangu na shemeji yangu Priska. Nashukuru sana binamu yangu na ndugu yangu wa karibu Jimmy James, tulimzoea kuita hivyo. Lakini pia namshukuru dada yangu mdogo wangu Gladness, mwinjilisti Gladness Msemo, ambaye amenishirikisha vizuri sana kuungana pamoja nanyi. Na leo hii niliombwa nizungumze, na mimi nilipenda tuzungumze juu ya utoaji wetu. Na mimi leo nitaanza kwa kukaza juu ya nguvu ya sadaka katika maisha ya mtu. Nguvu ya sadaka katika maisha ya mtu. Na kabla ya kuanza, naomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu, tuombe. Bwana Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa. Tunataka kusema nawe, nawe useme pamoja nasi, uzungumze nasi na utufundishe. Na ujiweka mikononi mwako Mungu, nikikusihi utakase na midomo yangu ikapate kunena lile litokalo kwako. Na zaidi ya yote, naomba uwatakase wasikilizaji wote ambao wananisikiliza muda huu, ukapate kulipokea hili katika utukufu wako. Uendelee kukaa pamoja nasi ukibariki kipindi hiki kila siku kinapotumika, kilete baraka na kikazae matunda. Wabariki wote wanaokiandaa, wabariki wote wanaoshirikiana nao, wabariki wote wanaotusikiliza. Naomba Mungu muda huu ukapate kuanza nasi, ukapate kutubariki, utukufu wako kakae pamoja nasi na ukaonyeshe baraka tele katika maisha yetu. Ninaomba hayo katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa,
Amen, amen, amen.
napenda kutangulia kwa neno.
Na mtumishi, nikaomba uongeze sauti kidogo, unasikia kwa mbali kidogo, naomba uadjust sauti yako kidogo.
Okay. Asante sana. Napenda kuanza kipindi chetu hiki kwa neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka mlango ule wa 25 mstari wa kwanza na wa pili, na baadaye nitaruka nitakwenda mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatakake sadaka yangu. Na mstari wa 8 anasema, na hao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Amin.
Amen.
Wapendwa, kama kuna kitu Mungu ambacho ametupa ni kumtolea sadaka.
ni mtu au wewe mwenyewe ni sadaka, na sadaka hii ni ibada kamili mbele za Mungu. Ndio maana katika Kutoka hii akasema, waambie wanitwalie sadaka. Aliyeagiza watu watoe sadaka ni Mungu. Ikiwa ni Mungu, basi ni jambo la kiroho, na jambo la kiroho ni la kiibada. Mungu huyu aliyetuagiza tumtolee sadaka hapatikani popote, bali anapatikana ibadani tu. Ndio maana katika mstari ule wa 8 akasema, nipate kukaa kati yao. Hata ukisoma katika Mwanzo 22 mstari wa 5, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa, mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu. Kumbuka Ibrahimu alikuwa anakwenda kumtolea Mungu sadaka na anakwenda kumtoa mwanaye, lakini anasema tukaabudu. Kwa sadaka ni sehemu ya maisha yetu ya kumtolea Mungu. Ukisoma katika Kutoka 23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Manake anataka kuonyesha kwamba ndani ya sadaka kuna kumtumikia Mungu. Kutoka ile 23 mstari ule wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakikaribia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yao. Ndani ya kumtumikia Mungu maanake tunakuwa ni watumishi, na kuna utumishi wa aina mbili ambao mwanadamu ameupewa mbele za Mungu. Wewe unayenisikiliza una utumishi wa aina mbili umepewa. Utumishi wa aina ya kwanza ni kule kukubali kuutoa muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu bila kutarajia malipo ya kitu chochote. Na ipo mifano mingi ambayo Yesu ameitoa. Ukisoma kitabu cha katika Biblia, ukisoma Nabii Isaya anasema nitume mimi Bwana. Lakini pia katika Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 4 mstari wa 18 mpaka 22, angalia anaposema karibu mitume wote walikuwa na kazi, lakini walikubali kuacha kazi zao na kuanza kazi mpya za kuvua. Walikuwa wavuvi pale, ukiona kina Simeoni watoto wa Zebedayo, walitumia muda wao wakaingiza, ambao waliutumia muda wao badala ya kutumia muda wao kuingiza faida kwenye kazi zao, hawa watu wakaamua kumtumikia Mungu kwenye Injili. Na hapa ndo maswali yanakuja, je, unaweza? Je, wewe unaweza? Hivi kwa nini wao waliweza? Ni kwa sababu walikubali wawe sadaka. Na hata wewe ndugu yangu unanisikiliza, ukikubali kuwa sadaka utamtumikia Mungu. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu. Na Mungu anatusii, kutusii ni kwa njia ya upendo, tutoe miili yetu. Kwa hiyo mwili wako ni sadaka, tena utoe dhabihu iliyo hai, maanake inayomtukuza, inayotembea, inayofanya, iliyo ya sasa, na ambayo hiyo itakuwa ni takatifu, na hiyo itampendeza Mungu, na hapo ndio itakuwa ni ibada. Kwa hiyo sadaka ni ibada. Mungu yupo ndani ya muda na mali ipo ndani ya muda. Biblia inasema taa ni roho, kama ukisoma katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 22 mpaka 24, anasema taa ya mwili ni roho na mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya kava linaloitwa mwili. Kwa hiyo ili uwe na uwezo wa kumtolea Mungu sadaka yenye nguvu, lazima taa za ndani ziwake, vinginevyo ndani kutakuwa giza, giza totoro. Matokeo yake nje nako kutatokea malalamiko, patatokea uchoyo, ubinafsi, kutokutaka kumtumikia Mungu, ambayo yote hayo ni giza totoro. Kwa hiyo huu ni utumishi wa kwanza wa kukubali kuutoa muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu bila kutarajia malipo ya kitu chochote. Lakini kuna utumishi wa aina ya pili ambao ni kule kukubali kumtumikia Mungu kwa ajili ya mali zako. Unaposoma katika Agano la Kale, Mithali mlango ule wa 3, ukianzia mstari ule wa 8 na wa 9, ukiona Biblia yako utaona kitabu cha Mithali mlango ule wa 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 9 anasema, nitasoma ule mstari wa 9. Anasema mstari wa 8, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Lakini anasema mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mali zako. Kitabu cha Kutoka ndicho kinataja habari za malimbuko. Malimbuko ni kila zao la kwanza la kila mtu. Unapofanya chochote, kile cha kwanza ni cha kwenda kumwambia Mungu asante kwa kunipa. Hakuna heshima kubwa kama kuona mtoto anamtanguliza mzazi wake katika kila jambo. Na Mungu ni baba yetu wa mbinguni, tunapaswa kumtanguliza katika mambo yetu. Tunamheshimu, tunampa ili tukapate kumtumikia. Kwa hiyo unapokwenda kumtumikia Mungu, unapaswa kumheshimu, kumpa nafasi ya kwanza katika mali zako na malimbuko ya mali yako. Tumheshimu Mungu ili na yeye atupe nafasi katika yale yote tunayomtumikia. Ipo mifano mbalimbali katika Biblia. Ipo mifano mbalimbali katika Biblia. Mfano wa kwanza anasema katika Luka mlango ule wa 7, hii ni habari ya yule mwanamke aliyekuja na marhamu nyingi. Ukisoma Injili ya Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka wa 13 utaiona. Ukisoma Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 3 mpaka wa 9 na Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 36 mpaka wa 50. Naomba mimi nisome huu Injili ya Luka ili uone mfano wa kwanza unavyojitokeza. Anasema Luka mlango wa 7 mstari wa 36 mpaka ule wa 50. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni namna gani, na ya kwamba mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalokuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja wa dinari 500 na wa pili 50. Na walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wote wawili ni yupi aliyempenda zaidi? Simoni akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu alipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewa kidogo, huyu hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye wakalianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Huyu mwanamke anapenda kwenda kwa Yesu, anabeba sadaka yake kwa sababu ya ile hali yake aliyokuwa nayo. Unasema wakati mwingine kama sadaka ya kahaba, marhamu yale. Lakini Yesu anaitazama ile sadaka, au sisi tunaitazama ile sadaka kwamba ilikuwa ni kubwa na toshelevu, ni kubwa, yana thamani kubwa, lakini toshelevu. Sadaka yake ina ubora, sadaka yake ina utisho.
Waliouona walitaharuki, kwa nini anafanya vile? Si angepeleka kwa maskini? Lakini sadaka yake inaleta kitu kipya, inamletea ukombozi, anasamehewa dhambi. Sadaka yake ile inampa kibali mbele zake Mungu cha kuurithi ule uzima wa milele. Maanake Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako, maanake imempa ukombozi. Sadaka yake inamletea ushindi juu ya mashtaka aliyokuwa analetewa, juu ya tabia yake iliyokuwa nayo. Sadaka yake inathibitisha imani kubwa ya yule mwanamke. Sasa inambadilisha maisha, inamletea imani kubwa, kwa sababu amekwenda kwa yule asameheye, ameipeleka mahali panapohusika, patakatifu panapohitajika. Lakini sadaka yake pia inaweka kumbukumbu ya milele juu yake. Kwa hiyo huu ni mfano wa kwanza, sadaka ya mtu kwamba ni mtu mwenyewe. Lakini pia ukisoma, sitapasoma leo, lakini ukisoma mwenyewe Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 19 mpaka 26, ilikuwa ni habari ya mtu tajiri mwenye mali nyingi, mwenye vitu, na alikuwa na kila kitu kijana yule. Hata alikwenda kwa Yesu amtambulishe kuwa aongee na yeye, akamuuliza swali, nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini nipate kuwa na maisha mengine? Kwa sababu alijiona ana pesa za kutosha. Na Yesu alimuita huyu ni kama mpendwa. Mpendwa huyu hata maandiko yanavyomjua. Yesu akamwambia, unazijua amri? Kwanza akamwambia usiniite mwema, yuko mwema aliye mmoja mbinguni. Anamwambia pili, unazijua amri? Akasema nimezishika tangu utotoni kwangu. Yaani anazijua tangu siku nyingi. Amepungukiwa na nini? Yesu alimuona huyu mtu anacho alichopungukiwa. Na alipokwenda kwake kuomba ushauri, Yesu akajua amepungukiwa, akamwambia kauze ulivyo navyo ukatoe sadaka kwa maskini, kisha njoo nifuate. Huu ndio ulikuwa mtihani wa mwisho kwa huyu ndugu yetu, lakini matokeo yake alikotokomea kusikojulikana. Alipoambiwa kauze mali zako ukawape maskini, alitokomea kusikojulikana, kwa maana kwamba alilifahamu neno la Mungu kwa uchache. Lakini angalia huyu kahaba katoa bila kuambiwa, lakini huyu mpendwa wetu tajiri kaambiwa ili atoe, kaingia mtini. Kwa kuna watu wawili, unaambiwa anaingia mtini, na huyu katoa bila hata kuambiwa. Na hapa Yesu anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba huwezi kuabudu Mungu bila kuwa mtoaji wa sadaka, mtoaji wa mali zako, mtoaji wa vile Mungu alivyokupa. Huwezi kumwabudu Mungu bila kufika hapo. Watazame hata watu wa mwanzoni walipotaka kutafuta kipimo cha kwamba mimi ninastahili, ni Kaini na Abeli, walikwenda wote kutoa sadaka. Ya Abeli ilikubaliwa, lakini ya Kaini haikukubaliwa. Maana walipokwenda kumwabudu kulikuwa kuna ishara. Na zamani kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi, walitoa kwa njia ya kuteketezwa. Lakini la pili, huwezi kumtumikia Mungu bila kutumika pamoja na mali zako. Una mali zako, asubuhi unakwenda kumtumikia Mungu katika madhabahu yake, una mali zako, una gari lako, una kazi yako, itumike pamoja na wewe. Maana hata ukiondoka kwenda kanisani umetumika kwa gari lako, itumike, ni sehemu ya wewe kumtumikia Mungu. Lakini ya pili, ya tatu pia huwezi kuwa mkamilifu mbele za Mungu bila kukamilishwa kwa utoaji wa mali zako. Huwezi kuwa mkamilifu mbele za Mungu. Ndio maana Kaini na Abeli walitaka kuwa wakamilifu, walikwenda. Lakini hata Ibrahimu pamoja na kunyima mtoto, alipopewa mtoto au wale watoto, akaambiwa nipe huyu ambaye ninamtaka, Isaka. Naambia nitoe, na alikuwa mtoto wake wa pekee wa urithi, ngaja alikuwa na Ishmaeli, na akakubali kumtoa. Alipokubali kumtoa, maanake alikuwa anatafuta ukamilifu mbele za Mungu. Lakini pia huwezi kuinuliwa bila kuwa mtoaji wa mali zako, kuwa kama sadaka. Huwezi kuinuliwa. Sadaka yako ni muhimu sana katika maisha yako mazima unayokaa. Lakini mwisho anakuambia huwezi kuingia kwenye uzima wa milele bila sadaka. Huwezi kuingia kwenye uzima wa milele bila sadaka. Na uthibitisho huu tunaopata katika ile somo ambalo katika masomo mawili ambayo tumeyapata leo. Moja unalipata katika somo hili la huyu kijana tajiri alipoambiwa kauze ulivyo navyo, aliondoka. Na kumbuka, Yesu hakumhurumia. Kusoma mstari wa 22, hakumhurumia, alimwacha, aliondoka. Yesu alimwacha yule kijana, aliondoka huku akiwa na huzuni ya mauti, hakuondoka na furaha. Kwa hiyo sadaka yako unapoitoa lazima uondoke na furaha, uondoke na baraka. Lazima sadaka yako ikupe furaha maishani. Ndio maana unakuta mtu akifanya kazi, akilipwa mshahara, anaondoka ofisini, anaondoka kule kwenye biashara yake amepata, anaondoka na furaha. Maana na ndipo unapotoa sadaka yako kwa Yesu, ondoka na furaha. Kijana huyu hakuondoka na furaha, lakini yule mama kahaba aliondoka na furaha, maana amesamehewa na dhambi zake, ana nafasi katika uzima ule wa milele. Yesu anazungumza na anahusisha mali na ufalme wa mbinguni. Ukisoma katika Mathayo 19 mstari wa 23 mpaka wa 24, anasema itakuwa rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano, tundu dogo, na ngamia ni mnyama mkubwa kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, sababu tajiri atamsahau Mungu. Ataona basi yeye ana kila kitu duniani, ana kila kitu, lakini akasahau kwamba maisha yake ni pumzi, pumzi yake iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo anatuonya, anatuambia na anatupa nafasi sisi tumtumikie yeye. Anasema pia, anauliza swali, kwa nini Mungu anataka tumtolee? Yako sababu zake nyingi, lakini leo nitasema moja tu. Nitasema moja. Moja, Mungu anataka tumtumikie, tutoe sadaka zetu, kwa sababu maisha ninayoishi ni mkopo kutoka kwa Mungu. Katika Luka 16 mstari wa kwanza mpaka 13 anasema, Biblia inasema kuna tajiri alikuwa na wakili, na huyu wakili aliharibu mali za bwana wake, na bwana wake akamuondoa kwenye uwakili. Lakini ukisoma pale, anataka kumuondoa kwenye uwakili, alitumia yule wakili, alifanya kazi ya ujanja, alifanya kazi ya ujanja ili asije akatoka kwa aibu. Na ndio maisha yetu yalivyo. Na soma hii mistari michache kutoka Luka 16 mstari wa kwanza mpaka 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitatenda neno lilo nitakapotolewa katika uwakili, wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, kwanza wawiwani na bwana wako. Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Amen. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri, utatambua kuwa wewe ni wakili, na wakili ni msimamizi wa mali za mtu mwingine, au ni mtu anayesimama badala ya mtu mwingine, anayehusika na hapo aliposimama. Wakili ni mimi na wewe. Mali tunazosimamia ni maisha tunayoishi. Mwenye mali ana tajiri na bosi wa mali hizo ni Mungu. Mwenye mali, bosi au tajiri wa mali hizo ni Mungu, na sisi ni mawakili tu, tunapaswa kuzisimamia tu na katika uwakili wetu. Kwa hiyo una ndugu yangu, simamia mali zako katika uwakili wako ili uwe na nafasi Mungu anapokuhitaji. Ukisoma katika Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30, Biblia inasema mfano wa mtu mwenye mali akaweka pesa zake kwa watumwa wake watatu kwa lengo la kuzalisha mali zake. Mtumwa wake wa kwanza alipokea 5, talanta 5, akaingiza faida ya zile talanta tena 5 zikawa 10. Habari hii mnaijua vizuri. Wa pili alipokea 2, akazalisha 2, faida ikawa 4. Yule tajiri akawaambia hawa wawili mambo matatu. Kwanza, wamefanya vyema, ni watumwa wema. La pili, na waaminifu. Lakini tajiri hakuishia hapo, akawaambia, mlikuwa waaminifu kwa machache, nitaweka kwenye mengi na makubwa, tena ingieni katika furaha ya bwana wenu. Yule watatu alipewa 1, hakuizalisha wala hakuiharibu wala hakuifanyia mabaya, akaileta tena ile ile, kwa sababu ni nyingi, ana sababu nyingi na malalamiko mengi, manunguniko mengi kwa bwana wake. Lakini bwana wake akamwambia, wewe ni mtumwa mbaya, wewe ni mtumwa mlegevu, wewe ni mtumwa asiyefaa. Anamwambia mnyang'anyeni hiyo aliyo nayo. Lakini anamwambia tena, mpeni yule mwenye nazo, yule mwenye nazo 5. Na ukiangalia yule mwenye nazo 5 ana 10. Kwa hiyo akiongezewa na hii atakuwa na 11. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa huyu asiye na faida mtupeni mbali katika giza la huko ndiko kuna kilio na kusaga meno. Unaona, huyu mfano wake Yesu Kristo mwenyewe anautoa juu ya yule ambaye anakifanyia kazi. Tumepewa kazi, tumepewa wajibu, tunapaswa tufanyie kazi. Na katika somo, katika neno hili anatuambia sisi ni mimi na wewe tuwatumwa, mimi na wewe tuwatumwa. Watumwa ni mimi na wewe. Lakini anasema talanta ile anayotupa ni maisha tunaoishi hapa duniani. Ni talanta Mungu ametupa. Ndio maana kila mtu anafanya kwa wakati wake, kwa njia zake, kwa sababu zake. Lakini pia anasema faida ni pale tunapokubali kujitoa sisi na mali zetu kwa ajili ya Mungu. Kazi za ufalme wake zinafanywa hapa duniani na sisi, mimi na wewe, tunapojitoa kwake, tunapowahudumia huku kwetu hasa Afrika. Kazi ya Mungu ililetwa na wamisionari, waliona wapeleke ujumbe, wachukue talanta zao na maisha yao wayatoe kwa Mungu. Manake ni faida pale tunapokubali kujitoa. Kama tunataka kufanikiwa katika maisha ya sasa na ya baadaye, tuishi maisha ya faida kwa Mungu. Kama tunataka kukumbana na hasara kwenye maisha yetu ya sasa na ya baadaye, tuache kumtumikia Mungu na kuiacha kazi yake iharibike, tutaadhibiwa. Wapo wengi wanahitaji msaada wetu. Wapo wengi wanahitaji maisha yetu. Na neno la Mungu ukilisoma vizuri katika Utoaji, inasema maisha yetu ni mkopo. Maisha yetu tunaoishi hapa duniani ni mkopo. Hakuna aliyejileta mwenyewe hapa duniani, wala hakuna aliyeletwa na mtu mwingine. Ukisoma katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27, Biblia inathibitisha kwamba Mungu ndiye aliyeniumba mimi na wewe. Wengi wanadhani wameletwa na baba na mama. Hapana, baba na mama wametumika kama chombo tu cha kutuleta hapa duniani, lakini sio wao waliokuumba na kuleta duniani. Na kwamba kama sio yule aliyekuumba anahitaji kujitoa kwako. Ndio maana akakupa nafsi ili nafsi itoe maamuzi ya kuifanyia kazi. Lakini pia uhai tulionao ni Mungu ametupatia. Soma Mwanzo 2 mstari ule wa 7. Biblia inathibitisha kwamba Mungu alitufanya kwa mavumbi ya ardhi, lakini hakuishia hapo, akapuliza pumzi ya uhai puani mwa mtu na mtu akawa nafsi hai. Sisi kama sisi hatuwezi kuwa hai au kuishi nje ya uhai wa Mungu, na hakuna mtu yeyote anayeweza kumpa mtu uhai ila ni Mungu peke yake. Hata ukisoma katika Mithali 20 mstari ule wa 27 ana maneno haya. Kitabu cha Mithali mlango ule wa 20 mstari ule wa 27 kuna maneno haya.
ambao napenda mpendwa kukusomea. Anasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleka yote yaliyomo ndani yake. Pumzi yako ni taa ya Bwana. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kumtumikia Mungu, tunapotaka kujitoa, tujue tunajitoa kwa sababu sisi ni sadaka. Na ndio maana Mungu alisema, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Na mwana wa Israeli anayeambiwa leo kutoka kwenye Biblia ni wewe. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa sadaka kwake. Hata hii kipindi likiendelee, tutatoa sadaka kwa mtu anayependa kiendelee. Manake ni nafasi yetu ya kumtumikia Mungu. Kipindi unacho, hata hiki kinafanikiwa kwa sababu kuna watu wamejitoa kwa sadaka hii, wanafikisha ujumbe kwa watu wasiojua. Lakini kuna watu wasiofikisha ujumbe wa Mungu, kwa kufikisha kazi ya Mungu kwa kulala, kwa kupumzika, kwa kutokufanya kazi ya kujitolea. Tujitoe ndugu zangu. Wewe unayenisikiliza, jitoe kwa kazi hii ya Mungu, uone baraka kwake. Uhai tulionao ni Mungu ametupatia, na hakuna mtu aliyejileta hapa. Mali na vitu vyote vilivyoko duniani ni mali ya Mungu, na Mungu ametuona tunafaa. Wewe unayesikiliza, amekuona unafaa. Wewe unayenisikiliza, amekuona unacho, wala usikatae wala usipinge, amekuona unacho. Tunahubiri watu, kuna maeneo mengine unapita hawamjui Mungu. Wewe ndugu yangu unayesikiliza, unamjua Mungu, mpe nafasi. Na narudia kusema kama nilivyosema mwanzoni, sadaka ni ibada kamili mbele za Mungu. Itoeni miili yenu iwe sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu. Toeni maisha yenu yawe sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu. Toeni vile Mungu alivyokupa viwe sadaka ya kumpendeza Mungu, utaona baraka. Sisi ambao tumemtumikia Mungu sasa ni muda mrefu, mimi nina miaka 32, naona baraka kubwa katika kumtumikia Mungu. Naona baraka kubwa katika kujitoa kwake Mungu, kwa sababu natoa mwili wangu, natoa maisha yangu. Lakini ili lifanikiwe zaidi, kuna watu wanawezesha kazi ya Mungu. Unakwenda huko porini, unakwenda huko kwa watu wasiomjua Mungu, unakwenda huko mtu ndo anasikia kitu gani, lakini mtu anabadilika kwa sababu ile sadaka umeiombea, ile sadaka umemkabidhi Mungu. Kwa hiyo Mungu, ndugu yangu mpendwa, Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Uione hii baraka kwa Mungu, uione hii baraka Mungu aliyokupa, uione hii baraka ambayo Mungu amekujalia, ujione kwamba wewe ni sehemu ya kumtumikia Mungu hata hapo ulipo. Sio lazima wote tukahubiri kama mimi ninavyohubiri, sio lazima wote tukazungushe, lakini kuna huyu atafanya hili kuwezesha kazi ya Mungu iendelee. Na kazi ya Mungu ikiendelea, utakuta na kwako pia ni baraka. Wewe ukiwa ni baraka, na kule kwingine kutakuwa ni baraka. Utaona amani, furaha, upendo vinatawala. Familia yako ikimjua Mungu, utaona ni baraka. Na ikishamjua ikienda baraka, watu watajifunza kutoka kwako. Lakini wakishamaliza kujifunza kwako, toa sadaka basi, ili umtumikie Mungu, aone kwamba una itikio. Sadaka inakuwa kama itikio lako kwa Mungu, kuona kwamba unamjali. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu na Mungu akuimarishe ukapate kumtumikia Mungu. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umeshiriki, umetufundisha. Tunaomba uendelee kutukumbusha kila wakati kukutumikia kwa furaha. Uhai wetu tulionao uko mikononi mwako. Uhai tulionao una thawabu mbele zako. Naomba Mungu tupe maisha ya kukutumikia vyema, tujitoe kwa furaha, kwa sababu sadaka tunayoitoa kwako ni baraka kubwa. Mbariki anayenisikiliza sasa hivi akapate kujitoa kwa furaha, akauone utukufu wako. Mungu atubariki na Mungu tubariki na Mungu tutie nguvu tukapate kutumikia vyema katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, naam, Mchungaji Richard.
Asante sana, na mimi nashukuru.
Asante sana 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 mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Muze akizungumza live kwa siku ya leo alfajiri saa 10 asubuhi kule Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Mchungaji wa KKKT Mwanga Ugweno Mruma, katika somo zuri kabisa hili la utoaji. Kama tulivyofahamu, kipindi chetu hiki cha Bible Study tunapata nafasi ya kusikiliza na kujifunza, na kama ulivyoona ni mwalimu aliyobobea.
Tumeweza kupata mistari mingi tu ya Biblia ya kushindilia ile knowledge ambayo ameweza kutumwagia kwa siku ya leo, ile baraka. Lakini kama kawaida kipindi chetu huwa hatuishii hapo, tunapata nafasi ya kufanya vitu viwili. Either A, utapata nafasi ya kuuliza swali katika kile ambacho aidha hukukisikia vizuri ama kimekuchanganya kidogo ama ulihisi utasikia lakini hukukisikia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ama inawezekana katika mafundisho yake ya siku ya leo umesikiliza na kuna taa ikawaka katika kichwa chako. Hicho ni kitu cha baraka. Huwa tunaamini kabisa kwamba kama umepata ile aha moment, ni vizuri basi ukaweza kushare na wengine katika sehemu ya changizo, ili wengi zaidi tuweze kupata ile aha moment kama wewe katika kipindi cha siku ya leo. Line zetu wote kwa hivi sasa zipo katika mute. Tafadhali angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Utafanya hivyo mara moja tu, utakuwa hewani, utajitangaza japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2, na kama ni swali basi atakayekuwa na jibu, kama atakuwa ni mchungaji Muze ama mtu mwingine yote, utapata nafasi ya kujibu swali hilo kwa dakika 3. Karibuni wapendwa, line zipo tayari. Angalia simu yako kama unazungumza na sija ku acknowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka Arusha, Tanzania. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa somo zuri, somo la baraka, somo la kuinua kanisa, somo la kumwinua mtu kama mtu binafsi. Wateule wa Mungu, hakuna aliyemtolea Mungu hakabaki kama halivyo. Mahali popote mtu aliyemtolea Mungu aliinuliwa na kizazi vyake vitatu vinne vyote. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, hakika kukubariki nitakubariki, ni kwa sababu ya utoaji. Na akarudi akamwambia mtoto wake, baraka zote nilizomwahidi Ibrahimu baba yako nitakupa, ni kwa sababu ya utoaji wa Ibrahim. Na akarudi akamwambia mjukuu wake Yakobo, baraka zote nilizomwahidi baba yako Isaac nitakupa. Ninafikiri hili somo limekuja kwa wakati, ikiwa ni mwisho wa mwaka, tunamalizia mwaka, ikiwa ni mtu anatakiwa kuinuliwa kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaweka akiba ya uzao wako. Unamwambia Mungu, simama na watoto wangu, simama na wajukuu wangu, simama na kitukuu changu. Nimebarikiwa. Mungu akubariki baba mchungaji. Lakini nasi kama kanisa ni mahali pa kusimama na kujiangalia. Je, nimesimama kama mtoaji kwa ajili ya kazi ya Mungu? Na ninaposimama ninaachia mbegu kwa ajili ya kizazi changu? Katika utoaji ndiko watu walipofanikiwa, ndiko watu walikoponywa, ndiko watu walikokombolewa, ndiko watu walikotoa lahana zilizokuwa zinawafuata. Mungu wa mbinguni Baba akubariki. Na kanisa tujifunze siku ya leo. Kama tunahitaji laana zitoke katika uzao wetu, katika familia zetu, tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama tunahitaji kazi ya Mungu iendelee na tuishi maisha kama ya ujana, tumtolee Mungu. Mungu wa mbinguni atubariki mno. Asanteni.
Amen.
Asante sana.
Amen. Amen. Sana sana kwa changizo zuri hilo, Mwalimu Glory Show akizungumza kutoka pale Arusha, Tanzania. Kuna swali lilikuwa limekuja studio, nitalibadilisha kidogo kutokana na maelezo ambayo tumeweza kuyasikia. Takuja moja kwa moja kwako Mchungaji Muze. So kizazi kile cha Cha awali nikizungumza kwa maana ya babu zetu na baba zetu walilelewa vizuri kabisa hili somo la sadaka, na ni kweli utaona kwamba ile ahadi ya Mungu inaendelea kwao. Utoaji wao umesaidia familia zao kuweza kuwa vizuri. Nikisema vizuri inamaanisha kwamba washambuliwi sana. Lakini sasa je, hawa watoto sisi, hawa wajukuu, watoto wetu wasipoingia vizuri katika swala la sadaka kama ambavyo ndivyo ilivyo kwa hivi sasa, je, Mungu anaweza akabadili ile akawachapa na akawachapa kuanzia hivi sasa, ama ile kinga ya baraka ya babu na baba itamlinda huyu ambaye hatoi sadaka kwa uaminifu kwa siku ya leo? Unalionaje katika hilo? Karibu.
Nashukuru sana kwamba pia kwa mawazo mazuri na maneno mazuri kutoka kwa dada yetu Mwalimu Glory. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati inasema, sikiliza Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari ule wa 4, anasema sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya nikuamuru leo hii yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondekapo. Yafunge katika dalili za mkono wako, nawe yatakuwa katika utepe katika macho yako. Ni tena yaandike juu ya miisho ya nyumba yako na juu ya malango yako. Katika Kumbukumbu hili anatuambia tumesahau kitu kidogo, kuwafundisha. Ule mstari wa 6, wafundishe. Tusipojitahidi kuwafundisha kama wale wakali wa sasa, watasahau. Tumewafundisha mambo ya sasa mno, tukasahau yale Mungu aliyoyataka, ndio maana tunashindwa kufanikiwa. Na ndio kizazi hiki cha awali walifundishwa na wakayashika. Kila mtu aliyoko huku, kama unakumbuka kale, ulikuta hata kwenye nyumba watu wameandika, lakini sasa hivi watu wamesahau. Tumeandika yale ambayo Mungu hakutuagiza. Sasa tunatakiwa turudi pale kwenye ule msingi ili kizazi kisipotee. Turudi pale ambapo Mungu ametutaka, ili tusibadilishe, tusibadilike na kizazi kisibadilike, maana kinahitaji baraka. Unapoona watoto wako lazima kuwe na utoshelevu mzuri, ukiwaona wanakuwa, pawe na ubora mzuri, hata wanapoishi katika familia yako iwe imepata kibali, utaona na maisha yanakuwa ni ya furaha. Hakuna kupungukiwa kamwe, hakuna kukosa, kwa sababu kuna namna ambayo watu wanamtumikia. Kwa hiyo kuna mahali ambapo watu wamesahau, lakini tukirudi mahali pake, Mungu atatubariki. Nadhani pia kuna watumishi wenzangu wanaonisikiliza wanaweza kuchangia hapo, wakaona baraka zake, maana huwezi kuwa peke yako ukayajua yote, lakini ukishirikiana na wenzako utaona jinsi Mungu anavyokutumikia. Nadhani kwa sehemu nimeweza kujibu kidogo. Asante.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi, katika hilo ni kweli umeweza kulijibu vizuri, na naamini kabisa kwamba yule aliye studio utakuwa umeweza kupata kitu hapo. Naam, tuendelee. Angalia simu yako ipo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6 ikitoka kutoka katika mute.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nafikiri ni sauti nyingine kutoka Mwanga hii.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, karibu.
Asante sana watumishi, Mungu awabariki sana kwa hili la Bible Study. Pekee nimshukuru Mchungaji Muze kwa somo zuri kutukumbusha habari ya utoaji wa sadaka. Yaani mimi sina zaidi ya shukrani tu. Mungu abariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, Mwinjilisti Gladness Msemo, kwa shukrani zako hizo. Mungu akubariki. Naam, tuendelee.
Amen.
Bado muda upo. Kumbuka laini yako ipo katika mute, utajiondoa katika mute kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo, nitakukaribisha kwa dakika 2. Karibu. Tusisubiri mpaka pale mwisho.
Ukifika muda wa kufunga kipindi, tutafunga kipindi. Kwa hivyo usijiumeume, na hakuna swali ambalo halina uzito. Kama umelifikiria, basi wengine tunaweza kuwa tumelifikiria vile vile kwa msaada wako. Kwa hivyo angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 *6, swali ama kuchangia. Karibu karibu watumishi. Kama yupo anazungumza na sija ku acknowledge, chances are either upo katika mute ama simu yako kidogo ina walakin, kama vile ambavyo kwangu ilikuwa na walakin hapo few minutes ago. Jaribisha ku speak up, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Nitatoa dakika moja, ikiwa kimya basi nitakuwa katika nafasi nzuri ya kuahirisha kipindi. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 *6. Amen. Mtumishi, kuna swali limeingia studio hapa. Nini tofauti kati ya sadaka na fungu la kumi? Nini tofauti kati ya sadaka na fungu la kumi? Karibu.
Asante, nashukuru sana kwa swali hilo zuri. Sadaka ni shukurani kwa Mungu, ziko nyingi. Fungu la kumi ni sehemu ya zile sadaka. Kuna sadaka ya shukurani ya kwako, unamshukuru Mungu kwa mambo yako. Kuna fungu la kumi sehemu ya kumi ya yale Mungu aliyokupa. Kuna sadaka za ukombozi, kuna sadaka za kila mahali. Makanisa yanatofautiana tofautiana, wengine wana sadaka inaitwa ahadi, nadhiri yake kwa Mungu. Kwa hiyo sadaka ziko nyingi, na unaweza ukasema hakuna tofauti kati ya sadaka na fungu la kumi, isipokuwa fungu la kumi ni sehemu ya zile sadaka zako zote ambazo umeziamua kuzitoa. Nimesema ziko nyingi, siwezi kuzitaja moja moja, lakini kuna sadaka ya hiari, kuna malimbuko, kuna mavuno ya mazao, kuna mavuno ya mifugo, kuna sadaka ya kutoa mwili wako, kuna sadaka ya kutoa muda wako kama sadaka. Zote ni sadaka. Kuna shukurani yako ya pekee ya peke yako, umesema Mungu amekujalia nini, vyote hivyo ni sadaka. Kwa hiyo nipende tu kumwambia kama alivyoandika katika nani yake kwamba sadaka ni sadaka, zote ziko nyingi, lakini fungu la kumi ni sehemu ya hizo sadaka ambazo umeamua, kutegemea na wewe mwenyewe unavyoamua uifanyeje. Na hili nasemea kwa sababu tuko madhehebu mengi duniani. Sasa kila watu inawezekana wameita kwa jina lake, lakini kikubwa ni kwamba tumtolee Mungu sadaka kwa jinsi ambavyo tumeona, lakini katika vile ambavyo Mungu ametukupa. Na sadaka ni njia ambayo Mungu anaitumia kuachilia baraka juu ya maisha yetu. Sasa kutegemea na jina utakalolita, lakini anaachilia kujua. Wako wamependa sadaka ya fungu la kumi, wapo wamependa sadaka ya dhabihu au sadaka ya hiari, wako wamependa ile ya nadhiri au ahadi, wako wamependa wakipata mali zao, wakilima mashamba, malimbuko yale ya kwanza, mavuno na kadhalika. Nadhani kwa sehemu nimeweza kumjibu. Kama unajua huwezi kutosheleza majibu kwa sababu na leo ni siku ya kwanza kuwafahamu watu vizuri, lakini nadhani kwa sehemu ni hivyo.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen, amen, amen. Umejibu vizuri kabisa mtumishi. Kanisa la Umoja na especially katika kipindi hiki utazidi kuwafahamu watu zaidi vile ambavyo umepata nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hivi sasa naweza kukutangazia kwamba kuna line kama 81 zimeingia katika kipindi hiki kwa hivi sasa, na kuna ambao wako zaidi ya mmoja katika line. Kwa hivyo nafikiri nitakuwa sijakosea sana nikisema kwamba unasikilizwa na watu at least watu 90 mpaka 100 kwa hivi sasa katika kipindi hiki, katika live environment.
kabla ya kutuma ile broadcasting, tutakapotuma ile recording baadaye, ambapo watu wengine zaidi na zaidi wataweza kupata nafasi ya kusikiliza. Kuna swali lingine limekuja hapa mtumishi, nitakupa nafasi ulichangie. Wanasema wale ambao wanaoshika mkono watumishi, kama hivi kwa mfano ungekuwa umefika hapa Marekani kwa tufundisha hili somo, and then anakuja mpendwa fulani anasema, mtumishi, umenibariki sana kwa siku ya leo, akakushikisha bahasha. Ile naye tuite ni sadaka ama tuite nini? Pale ambapo mtumishi anashikwa mkono, nafikiri ndio neno tunalopenda kulitumia. Na karibu.
Ni kweli wapo wa namna hiyo. Watu wengine wanatoa kwa njia pia, hata anatuma kwa njia ya simu kwa sababu labda yuko mbali lakini amesikia. Tunaita sadaka za hiari, sadaka ile shukurani ya hiari kwa ajili ya baraka aliyoipata kwa pale. Nayo pia ni sadaka, kwa sababu moyo wake mwenyewe umetamani kusema nampa, natoa, nafanya hivi. Kuna watu wengine anaweza akakaa akakuta kipindi kama hiki hakifiki kwa watu wengi, anatoa ili kukiwezesha, maana hata hivi mtandao nao ni sadaka. Unatoa sadaka kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Kwa hiyo ni sadaka ya hiari ile, na ni sehemu ya sadaka. Nilisema ziko sadaka za aina nyingi sana. Kwa hiyo na hata hiyo ni sadaka ya hiari au sadaka ya kawaida tu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka. Mungu anasikia pia na anaipokea hata sadaka kama hiyo.
Amen.
Asante. Amina.
Asante sana katika hilo. Naam, nitoe nafasi kwa mtu ambaye yupo katika simu. Masuala yamekuwa yanakuja studio tofauti tofauti. Kuna ambao wanapenda nafasi ya kupata nafasi ya kuuliza wenyewe ili waweze kueleweka vizuri na kusave muda. Kwa hivi sasa line yako ipo katika mute, unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, jina la kwanza na pale ulipo utapata nafasi ya kuuliza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka Singapore. Karibu.
Amen, asante. Angela naongea hapa. Napenda kumshukuru sana Mchungaji Muze kwa somo zuri sana jioni ya leo kwetu huko kwenu, wakati wengine ni asubuhi kwetu. Mungu akubariki sana baba mchungaji. Mimi nina swali
Amen, amen, amen.
kutokana na jinsi ulivyofundisha leo, umefundisha kuhusu sadaka za aina mbili, hiyo ya pili ambayo ilikuwa ni ya kujitoa. Okay, na umesema pia fungu la 10 ni sehemu ya sadaka zako. Sasa kwa yule mtu ambaye anajitoa kutumika na hana kipato, hapo fungu lake la 10 linakuwa ni sehemu gani? Amen.
Amen. Sana sana kwa swali. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa
Amen, amen, amen.
unajua unapojitoa kutegemea na ile hali unayojitoa nayo, nadhani inawezekana ikawa sio fungu la 10 kwa sababu itakuwa sio sehemu ya 10, lakini katika yale mlolongo wa yale sadaka ambazo Mungu anazipokea ni sehemu ya sadaka yako katika kumtumikia Mungu. Inawezekana ni shukurani yako, inawezekana ni sadaka ya, maana kuna sadaka moja inaitwa sadaka ya kutoa mwili wako. Sadaka ya kutoa mwili wako kutumika. Unakuwa kama Mlawi, Walawi walikuwa wanatumika kanisani, unakuwa walikuwa wanajitoa kwa kazi ile. Kwa hiyo sadaka ya kutoa mwili wako pia ni sehemu ya sadaka ya kumtumikia Mungu. Maana katika kujitoa wewe mwenyewe pia umetoa mwili wako, umetoa muda wako, umetoa pia maisha yako yaende kule, nao ni sadaka mbele zake Mungu. Lakini unapaswa kuiangalia hiyo ili atakapokupa sasa, kwa sababu huna sasa, unawe uende sasa ukatoe ile fungu la 10. Maana umejitoa kwa kazi ile na Mungu akabariki kule, unarudi sasa kumwambia asante kwamba umenipa baraka nami najitoa kwa kazi ile ya Mungu. Nadhani kwa sehemu wachungaji wapo huko, najua wanaweza kanao wakasaidia katika kazi zetu, katika kujibu.
Amen. Yep.
Asante sana mtumishi.
Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo mchungaji Muzo. Nafikiri nitakuwa nimekunukuu vizuri kama nikisema kwamba umesema kwamba fungu la 10 linatoka katika kipato chako, lakini katika swala la muda, hiyo ni sadaka ya muda ama sadaka ya namna nyingine, lakini hatutoita fungu la 10.
kama sio monetary, kama si fedha, si ndio?
Sawa sawa, nielewa vizuri sana.
Nafikiri nitakuwa nimekunukuu vizuri hapo.
Asante sana, vizuri kabisa,
Amen, asante sana. Naam. Swali la mwisho kwa siku ya leo, kwa sababu ya muda, nalo limejikita katika fungu la 10. Kuna mpendwa mmoja amelileta hapa. Basically anataka kujua kama anaweza akasplit utoaji halisi wa fungu la 10. Nikisema split, kama nilivyomwelewa, anasema assuming kwamba ninaingiza 10,000 kwa wiki, which means kwamba natakiwa nitoe hapo 1,000. Je, kama sipo katika nafasi ya kutoa 1,000, naweza nikatoa nusu wiki hii and then nikaja nikatoa siku nyingine, and then kwa mahesabu ya Mungu nimetoa fungu langu la 10? Ama ukitoa kama ni fungu la 10, then inabidi iwe fungu la 10 kweli kweli. Karibu mtumishi.
asante sana. Unaposoma Biblia unajua tafsiri ya hili fungu la 10, mara nyingi usije ukakimbilia kutoa pamoja na mtaji, lakini utoe ile sehemu ya 10 ya yale ambayo Mungu amekupa. Unaona ya ile faida yako mara nyingi, maanake unajua usije ukakimbilia kutoa katika ule mtaji. Lakini katika kule kutoa sio lazima utoe zote pale pale. Inawezekana umejiwekea muda kwamba mwezi huu nitatoa fungu la 10 kidogo kidogo, lakini usipotoa napo kuna adhabu yake. Kwa mfano ukisoma Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 na 31 anasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka yote kama ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya simu na kila kitu, lakini ataongeza sehemu ya 5. Maana yake ni kwamba ukapitiliza muda ule uliopaswa au uliojiwekea kwamba nitakuwa nimetimiza. Kwa mfano umeona mpaka nikifika mwezi wa 12 fungu langu la 10 nitakuwa nimelitoa. Ikafika mwezi wa 12 umesahau au umeshikwa na mambo mengi, unataka utoe sehemu mwakani, ili uliokuwa umepaswa kutoa, nasema utaongeza sehemu ya 5, 5%. Ni Biblia inavyosema ya kile ambacho ulipaswa kukitoa. Kwa hiyo una uwezo wa kuweka kidogo kidogo kwa muda ambao umejiwekea, na Mungu anakubali.
Kwa maana nyingine riba.
Riba.
Amen, amen, amen. Naomba nikuelewe vizuri hapo kwa sababu ni muhimu kweli kweli. Kama nimekusoma vizuri, umesema kwamba let's say kipato chako ni 10,000, 10% wachungaji wanasema kwamba hiyo utakuwa kuhesabu hiyo si yako, ni ya Mungu, ni 1,000.
Yeah.
Lakini umezungumza neno mtaji kwamba usije ukashtukiwa umekula mtaji, unaweza ukajiwekea deni. Kuna mtumishi amechomeka hapo akasema riba. So let's say katika ile 1,000 utakaotoe kama fungu la 10, ukasema natoa 500 sasa hivi, 500 nitaitoa muda wa baadaye. Sasa sitaki complicate, but nakukunja mkono kidogo. Hii 500 ambayo si yako, ni ya Mungu, umeirudisha kama mtaji wa kuweza kufanya cha ziada. Kile cha ziada kikija kupatikana kule, nacho kina fungu la 10 lake pamoja na hii ambayo umejikopesha, na ninatumia neno kujikopesha. Je, nitakuwa nimekusoma vizuri kusema kwamba unaweza ukajikopesha lile fungu so long as utakuja kurudisha kikamilifu? Kuna mtu amesema na riba, sijui kama ulikuwa unataka kumaanisha hivyo ama not, katika Walawi 27:30 31.
Unaweza ukajikopesha, lakini wakati unajikopesha ujue kwamba utakapolipa ule mkopo, sasa ndio ile mstari wa 31 wa Mambo ya Walawi. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Maanake utakapokuja kukopesha lazima uilipe ile riba 5% ya ile 500 ambayo ulikuwa umejikopesha. Sijui umenielewa pale?
Amen. Amen.
Sio ya ule mtaji.
Amen. Asante sana katika hilo.
Ule mtaji wa mwanzo uko pale pale. Sasa hii sehemu yake ya 5 unalipa percent kwa sababu ulijikopesha, lakini kama ulikuwa ni muda uko katika ule muda ambao ulisema utaitoa, haingii katika mkopo, haingii katika riba, haingii katika ile 5%.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya muda kwa siku ya leo, basi weka nukta. Ninajua kabisa kabisa kwamba wiki ijayo tunaweza tukarudi hapo katika mambo ya Walawi.
Kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa mgogoro kwa kweli kwa watu wengi, niseme watu sisi wa leo, katika kuwa waaminifu katika swala la sadaka, sadaka za kawaida kama sadaka, lakini fungu la kumi kama agizo, kwa sababu watumishi wengi wameshapiga msasa wa kutosha kwamba hiyo hata usihesabu, si yako, ni ya Mungu hiyo. Tumepata understanding hapo kidogo kwamba katika ile Walawi ambayo sijapata nafasi ya kuisoma, lakini najua kwamba wengi watapata nafasi kwenda kuisoma na tutarudi wiki ijayo kuweza kuwekana sawa zaidi katika hilo. But naomba nichukue nafasi hii kuweka nukta kwa sababu ya muda. Nikukushukuru sana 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 mtumishi wa Mungu Mchungaji Muze kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwa kuweza kuamka mapema kabla jogoo lako haijawika na kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaagana, basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kama ana nasaha zake na at the same time aweze kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Absalom Nasua.
Amen, amen, amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na wewe Jerry na Jimmy Msemo pamoja na Hilda kwa kazi kubwa mnaofanya ya kutuletea watumishi mbalimbali wenye upako, wenye uwezo mkubwa wa kutuletea maandiko kama inavyotakiwa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Pia sana sana kwa ajili ya wote kwa ajili ya hatua ya kwanza nzuri na vile vipindi vingine vilivyokuja ili kuendelea kufunza. Mungu akubariki sana kazi kubwa
Sijui kama ni line yangu peke yangu mtumishi, lakini kuna mlio unakuja. Kuna mtu mwingine anausikia na mimi peke yangu?
nasikia mlio.
Nimejaribisha ku mute some lines, naona watu wamejirudisha, wamejiondoa katika mute, lakini kuna mlio. Kama unasikia line yako inakuwa mute, naomba univumilie kwa sekunde chache. Tunajaribisha ku root out. Kwa hivi sasa mtumishi, ni wewe na mimi. Sasa naomba uanze upya.
Amen.
Baada ya kushukuru watumishi wa kipindi, ndio pale mlio ulipoanza. Kwa hiyo tuendelee baada ya pale.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mchungaji Muze kutoka Kilimanjaro Mwanga kwa jinsi ambavyo ameleta fundisho hili la utoaji kwa namna isiyo ya kawaida, namna nzuri, namna ya kutubadilisha, na katika hii hatua ya kwanza. Mungu akubariki sana mchungaji.
Line yake ipo katika mute.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Basi ninaamini tutaendelea kujifunza wiki linalokuja, na kwa sasa kabla sijatoa baraka zetu za mwisho, basi tutakwenda kwenye lile ombi letu la mwezi, na tuko katika ombi linalozungumzia matumizi ya picha za ngono au pornography. Hili limekuwa ni jambo limeshika sana au watu wote duniani, limeivamia makanisa na hata kwa maaskofu, wachungaji wote wamekuwa ni watu ambao wameshikwa na hili pepo baya, na limeingia kwenye familia, watoto na kila sehemu, jamii zinaharibika. Kwa mwezi huu tunasimama kupinga hiyo roho ya pornography, kwa maana kwamba utazamaji, usambazaji, uigizaji, hivyo vyote tunavipinga. Kwa hiyo kwa dakika moja au moja na nusu tuende kwa pamoja tukapatane kama maandiko yanavyosema, wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote Mungu atafanya. Alafu baada hapo nitatoa baraka za mwisho. Kwa hiyo hebu tuende moja. Baba na Mungu wetu unaishi katika jina la Yesu. Mungu, huu ni mwezi ambao kama kinyume ya pornography na Marekani State ya Texas.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako Baba,
Tukisimama na lile neno lako unalosema uzini.
Tunaona hili ya leo
Baba, kwa jina la Yesu, ndio maana tunasimama kupinga roho zote za kuangalia pornography kwa jina la Yesu.
Baraka zako Mungu. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Baba. Tunakwenda kinyume na roho za wapinga Kristo katika kipengele cha watu kuangalia pornography au picha za mapenzi ambazo Bwana zimekuwa ni tatizo katika watumishi wako Mfalme.
Baba, tunapinga kabisa, tunang'oa shauku yote iliyoko ndani ya watu, ndani ya wababa hawa, ndani ya wamama hawa, ndani ya vijana, ndani ya mabinti, ndani ya jamii zetu zilizotuzunguka.
Baba, tunazitokomeza roho hizo na kuziteta katika lile dimbwi la moto Mfalme. Hazina nguvu wala hazina mamlaka.
Tunapinga, tunang'oa roho zote za kuangalia pornography katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaharibu mipango hiyo, naharibu mipango hiyo katika state ya New Jersey katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatoa ufahamu huo katika fahamu zao, ninawajenga nikiwaweka muda huo wanapofikiria kufanya hayo, wakaimbe na kukutukuza, wakaingie katika ibada wakikushukuru, wakaseme maneno ambayo Bwana yataendelea kukubariki wewe, mfalme wa amani.
Haina uwezo wala mamlaka tena juu ya watu wa New Jersey katika jina la Yesu.
Asante Baba wa mbinguni kwa kuwa utakwenda kufanya kitu katika ulimwengu huu, katika familia yangu, katika wanandugu zangu wa Umoja Prayer Line, katika jumuiya ya Watanzania na Wamarekani na wa huku kwa weusi.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru wewe Mungu, tunasema asante Baba kwa sababu unaingilia kati katika familia zetu, katika familia yangu, katika familia za wanamaombi wote katika madhabahu hii na katika nchi hii Jehova, katika jina la Yesu.
Asante Baba, utakwenda kuwakumbusha Bwana, tukumbushe kwa maana Bwana tunakustahili wewe kukutumikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Mungu wetu, asante Baba, wewe ujibu kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa kuwa umeweza kutulisha neno la jioni ya leo. Endelea kutubariki na kutulinda katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Tunajua kwamba imekuwa katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.